Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za toka jana.
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu, tumeiona siku nyingine tena. Yeah.
Pengine tutamani kufahamu kuanzia siku ya jana tulipoondoka hapa, kuna mrejesho wa kitu chochote ambacho kimefanyika zaidi ya pale? Mlitegemea pia kuwa na RPC ambaye angetakiwa kufika hapa kuhakikisha anathibitisha tukio hili ambalo limetokea hapa, lakini pia tujue kama kuna tetesi zozote za kuweza kufahamika wale watu waliofanya hili tukio.
Tunamshukuru Mungu, tangu jana askari walipofika walikuja wakakagua, na baadaye mkuu wa upelelezi wa wilaya alifika akakagua, japo majira yalikuwa yamekwenda, na kujiridhisha kwa mazingira aliyoyaona. Wakasema kwa vyovyote watu hao hawapaswi kuweza kuachwa hata mara moja, wanatakiwa watafutwe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanyika ni kwamba askari walianza msako na kuweza kuanza kutafuta nani ambaye alikuwa amehusika nao na uharibifu huu pamoja na uvamizi huu wa kutumia silaha. Kwa hiyo tunaona kwamba askari wanaendelea kufanya kazi zao, na tayari kuna watu ambao tayari wako kwenye mikono ya askari, na siwezi kusemea neno lolote kwa sababu bado wako kwenye uangalizi, lakini tunaamini kwamba serikali imeanza kufanya kazi, na kama RPC atakuja basi tutamuona na tutaona nini kinachotakiwa kutokea baada ya hapo. Yeah.
Pengine tufahamu kwa leo tumeona kuna viongozi wamefika hapa, viongozi wa dini ambao ni wa kutoka jimboni. Pengine kuna viongozi wengine tofauti na hao ambao wamefika.
Kwa sababu kwanza taarifa za jana baada ya kutokea, taarifa zilianza kwenda maeneo kwa maeneo, na tulipokea pia kiongozi wetu wa section ambaye alikuja kuangalia, na baadaye taarifa zilienda mpaka jimbo, na leo pia ameweza kuona viongozi wa jimbo wamefika hapa kuangalia, viongozi wa jimbo pamoja na kamati yake, katibu wa jimbo wameweza kuangalia nini ambacho kimeendelea, na wameweza kupata pia nafasi ya kusema nao, na wametutia moyo tena sana ya kwamba tuendelee mbele wala tusirudi nyuma, na kama kuna namna yoyote ambayo wao watatakiwa kushiriki kwenye jambo hili basi watakuwa pamoja na sisi. Na wamewatia pia moyo waumini wote wa kanisa hili la Mahali Pamoja ya kwamba wanatakiwa kusimama imara, waendelee mbele na wala wasiogope na neno lingine lolote. Na neno moja ambalo lisema kwamba kazi hii ni ya Mungu na Mungu atashughulika na kazi yake vilivyo. Yeah.
Yamkini kuna neno ambalo natamani mtazamaji anayekutazama sasa hivi angeweza kufanya chochote labda kwa ajili ya kuhakikisha anakusapoti.
Kwa tukio lililotokea tunaweza pia tukawaalika watu ambao wana nia njema na huduma hizi ambazo zinapita kwenye mazingira magumu au kwenye changamoto ngumu, kwamba kama kuna mtu yote ambaye anahisi na anaamini na anatamani kuweza kushiriki pamoja na sisi kwenye wakati huu mgumu, pia tunamwalika na tunaamini kwamba Mungu atawabariki pia sana. Mungu atawabariki sana kwa sababu najua hawatafanya kwa ajili yetu tu, lakini watafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen.
Mchungaji, tuambie sasa, tupate historia fupi ya vile ulivyoanza huduma. Hapo umesema mna miaka 3. Labda tufahamu ulianzaje, ulianzia wapi kabla ya kufika hapa, na hapa mpaka mazingira ya kuweza kupata ili eneo la kujenga nyumba ya Bwana mlianzaje?
Okay. Hapa tulifika kama nilivyosema miaka mitatu, karibia miaka mitatu. Wakati tunatafuta sehemu ya kujenga kanisa, ndio tukapata nafasi ya kuuziwa ili eneo, na tukaanza taratibu za malipo na tukafanya kwa sehemu yetu kwenye eneo hilo la malipo. Na baada ya hapo tulianza sifuri niseme, kwa maana ya kwamba waliojenga kanisa hili ni waumini wenyewe. Watu walijichangisha fedha zao, walichanga, wakajinyima, wakatoa mafungu yao ya kumi, wakatoa sadaka zao, wakaleta mchanga, wakaleta simenti. Tukaanza kwa namna hiyo. Kwa hiyo tukaanza kusimamisha nguzo, baadaye tukasimamisha paa na tukapata na vyombo vya huduma, tukaendelea na utumishi. Sasa hivi kanisa lina zaidi ya watu 150. Na zaidi ya watu 150. Na kanisa limekuwa na msaada mkubwa sana. Kuna watu ambao wanakuja na matatizo yao mbalimbali, wakiwa na shida kabisa za kawaida za kijamii, tumekuwa tukikaa nao na kuwatia moyo na kutafuta pia suluhu fulani fulani za mazingira wanayopitia. Kwa hiyo kama kanisa ambalo ni huduma pia ya kijamii, kwa kweli limekuwa ni msaada mkubwa. Kuna baadhi ya watu ambao wamefika hapa mapema asubuhi, Wengine ambao wako mbali kidogo na eneo hili, wengine wameweza kulia sana kwa sababu wamegundua na wanakumbuka kwamba mambo ambayo kanisa iliweza kusimama nao hasa wakati walipopita kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo kanisa hili si mali ya mimi au si mali ya mtu, ni mali ya waumini wote kwa maana ya kibinadamu, lakini Mungu ndiye anayelisimamia kanisa hili. Kwa hiyo michango midogo midogo ambayo walikuwa wanaifanya na wengine walijitoa. Kuna watu ambao waliamua kuweka kambi kabisa hapa kuweza kutafuta, kuchimba mchanga, kufanya nini mpaka kanisa likaweza kujengwa. Lakini na tukio lilivyotokea, kwa kweli kila mmoja anasikitika na kuhuzunika sana. Kwa hiyo waumini wanajaribu kuangalia nini wanaweza tena wakafanya waweze wakakunyanyua sasa jengo lao tena.
Kwa hiyo mpaka jengo limefika hapa hamjawahi kupata ufadhili kutoka kwa watu wa nje kabisa.
Hatukuwa na ufadhili wowote, niseme tu hivyo. Waumini wengi wa hapa walikuwa ni wachanga na kwa maana ya kwamba waliokoka tu na wakaamua kumwamini Mungu. Wakasema sasa lazima tupate nafasi ya kuwa na jengo letu la kuabudu. Kwa hatukuwahi kutafuta michango popote, ila ni nguvu zao hizo hizo. Kuna watu hapa wanafanya biashara, wanauza mandazi, kuna watu wanauza mama ntilie, kuna watu wanauza wanatembeza samaki, kuna watu wachache pia walioajiriwa. Kwa hiyo kila mmoja anashiriki kwa namna yake. Kuna wengine pia wanafanya shughuli za kutwa ndio wapate fedha za kuja kusimamia na kuleta michango yao kanisani. Kwa hiyo hizi ni nguvu za wananchi, ni nguvu za washirika, ni nguvu za waumini wa kanisa la mahali pamoja. Na mimi kama mchungaji nimefanya sehemu yangu kushirikiana pia na waumini wote wa kanisa hili. Ndio.
Mungu mbinguni awabariki.
Amen. Tunashukuru sana, Mungu awabariki pia.